Pendeni familia zenu, jisikieni furaha mkiwa kwenye familia zenu, jueni ndugu zenu, nendeni mkasalimie wagonjwa. Vijana sasa hivi mnaenda kwa wagonjwa mkiwa mmeweka mikono mifukoni. Tukienda kusalimia wagonjwa tunaenda na matunda, tunaenda na kitu. Vijana hawaendi kwenye mazishi. Au mnafikiri nyinyi mtakufa? Mkifika kule mnapiga picha tu, hamshiki hata jembe kufukia kaburi, hambebi hata jeneza, mpo tu mnaongea Kiingereza tu, mnapita tu, yeah, sure, yeah, yeah, it's true. Naombeni jamani, tupambane na hizo hali kama hizo. Wazazi wenu wanakufa mapema kwa sababu ya tabia zenu pengine sio nzuri. Angalia usije kawa sababu ya kumuua mzazi wako mapema. Watii wazazi wako, control emotions zako, jipe adabu, rudi nyumbani mapema, tii mzazi, epuka mihemko, epuka kukimbilia vitu ambavyo bado hujafikia umri wake. Mwanangu, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hakuna kitu kizuri kama kumcha Mungu ukiwa kijana hivi. Ni nzuri sana. Kijana ambaye hana Mungu havutii hata kidogo, havutii. Ila ukimpenda Mungu, ukaishi kwa jinsi Mungu anavyopenda, unavutia. Hata kama ni ajira, watu watakuajiri tu. Watu kuna ambao wana PhD, sijui wana nini. Kuna mwingine amemaliza la saba, unamwamini wa darasa la saba kuliko mwenye PhD. Darasa la saba anasikiliza. Kama PhD yako inakufanya huna sikio la kusikiliza, ni mtu wa kupinga pinga tu kila saa. Nani akuajiri? Nani akuajiri wakati wewe ni kupinga tu? Unajifanya msomi, unanyanyua mabega. Mimi nitakaa tu na mtu ambaye ni wa kawaida tu, ambaye tunaelewana. Kama PhD yako inakufanya ushindwe kuambia watu umeamkaje za asubuhi, hiyo PhD haina, ni useless. Wewe ni engineer, unajenga madaraja, lakini huwezi kusalimia ndugu zako. Tutakuwa na question mark ya hiyo engineering uliyopata, hiyo ilikuwa na ni halali kweli? Kwa hiyo usije ukashindwa na vitu vidogo, kudharau wengine, kuangalia watu, kuidentify watu kutokana na vitu walivyo navyo. Hii pia si sawa. Kila mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Zaidi sana mwanangu, turudi kwenye ile Christus Vivit ya Baba Mtakatifu, kwamba Kristu yu hai, Kristu ni moto moto. Na waombeni vijana, parokiani kwenu, kwenye familia zenu, kwenye kazi zenu, kwenye shule zenu, kwenye kila chochote unachokifanya, Kristu awe hai, mfanye Yesu awe hai popote ulipo. Watu wakikuona wasiwe na swali jingine, wajue huyu ni kijana Mkatoliki kiwawa. Mwisho wa mdomo, tumsifu Yesu Kristo. Na washukuruni kwa kunialika.